Haleluya. Wangapi waga wanaamini miujiza ni chakula cha watoto wa kiroho? Uliaminishwa hivyo? Nyosha tu mkono wako juu. Hata mimi nilishawahi kuaminishwa zamani kwamba miujiza ni vyakula vya watoto wachanga kiroho. Discuss na jirani yako. Mwambie hivi, is it true kweli muujiza ni chakula cha mtoto mchanga wa kiroho? I'm telling you, even me I need a miracle. Hata Yesu alipobakisha bado dakika chache aende kwenye mauti ya msalaba, yeye mwenyewe alihitaji muujiza. Some years ago back with some brothers in the fellowship, walinikuta nikiomba nikisema, Father, give me an evidence, nipe uthibitisho, ninaomba muujiza. After prayer wakanifuata, wakaniambia, mdogo wetu, unakosea kumwomba Mungu kwa sababu miujiza ni ya watu wanaookoka nao nao. Kwa kweli walinidivert with that prayer point, walinihamisha. That's why kwenye maisha yako be very careful with other preacher. Mwambie jirani yako kuwa mwangalifu na mhubiri mwingine. Mhubiri mwingine anaweza akawa ni rafiki yako, anaweza akawa ni mawazo yako. Mwambie jirani yako, wewe mawazo yako huwa yanakudrive wewe, yanakuendeshaga wapi? I'm telling you, you need a miracle. Unahitaji muujiza. Na kitu ambacho kinaleta muujiza ni ufunuo. Discuss na neighbor. Mwambie kwamba kitu ambacho kinaleta muujiza ni ufunuo. Hivi unajua katika crisis kubwa tulionayo, wazungu wanasema conversation skills. Watu wengi hawajui kuwasiliana na anayemzunguka. Alafu huko una prayer point, Mungu nipe ndoa yenye amani. Kama tu kanisani kwenyewe haujui kucommunicate, haujui kuongea na jirani yako. Father, I need to be rich. Utawezaje eti unaweza kuwa tajiri hujui kuongea na jirani yako? Chochote unachokihitaji, you need a revelation. Chochote ambacho unakihitaji, unahitaji ufunuo. Na nyinyi wengine mkisafiri unapanda Kimbinyiko, unapanda The Express, hata umsalimii jirani yako wa pembeni. Pumu ikikushika ghafla. Mungu huwanyeshea mvua wema na but I assure you, pamoja mvua huangukia wema na wabaya. Yule mwema kama hana revelation, kama hana ufunuo, ile mvua haiwezi kumletea matokeo. I'm a pastor. Katika raini ambayo Mungu amenipa is deliverance. Napokuja hapa ili niweze kukuombea ukaondoka na evidence kwamba Mungu amekufungua, ni lazima niwe na ufunuo, kwa sababu ufunuo ndio ufunguo, na huo ufunuo ni lazima Mungu ahusike kwenye kuinstall, kwenye kuwekeza ndani. Unaweza ukafikiri tu tunasemaga in the mighty name of Jesus. Unaposemaga tu in the mighty name of Jesus, kama kuna nguvu za giza, nguvu zitakazoondoka katika hilo eneo, katika hiyo ibada, ni zile ambazo tayari Mungu amekwisha install revelations. Mungu amekwisha kuweka funuo tofauti tofauti ndani ya Spirit ndani ya roho yangu ambayo inaweza ika accommodate, inaweza ikashughulika na hizo nguvu za giza. If you want to go far in your life, ukitaka kwenda mbali kwenye maisha yako, unahitaji ufunuo. Biblia inasema mnaomba vibaya hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya, kwa sababu ukiomba bila kuwa na revelation, ukiomba bila kuwa na strategic plan, ukiomba pasipokuwa na mpango mkakati. Sasa sijakwambia mpango mkakati wa mkurubita. Waajiriwa wa serikali wamecheka. Kuomba bila kuwa na mkakati, work done is equal to zero. Unaombaje hauna strategic plan? Naomba mtu anitajie neno moja ambalo kila ibada lazima nilitamke. Naomba mtu mmoja anitajie neno lipi ambalo huwa nalitamka? Natamkaga lipi? Esos. Ungefurahi saa ngapi? Humu duniani mtu akikuchekesha, wakirudi wanachekesha watu wanalipia. Wewe unacheka tu kanisani free. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lingine Yesus, si ndio? Unaona nikitamkaga hilo majamaa wanakurupuka. Wanaachia maisha ya watu. Sio? There's a revelation behind that word. Kuna ufunuo nyuma hilo neno. Na wewe ulijaribu kulitumia nyumbani kwako ukaenda wapange panga nyumba yako yote. Alafu anza Jesus, Jesus, Jesus. I'm telling you, I have seen prayer warrior wakipata attack kwa sababu kile wanachokiomba they don't have the energy behind it. Chochote ili uombe ili kiweze kuwa productive. Listen to me. Maana leo tunaingia kwenye ufunuo fulani ambao you need, lazima uelewe ili tukiwa tuna address kitu kwenye huo ufunuo uweze kuwa safe, uweze kuwa salama. Wewe unafikiri kwa nini vikundi vingi vya maombi vinapigwa? Natoaga mfano humu ndani kwamba kuna siku nilifundishaga madhabahu ya mahali pa juu, na siku hiyo long time ago nikasema mwishoni, nikasema tu siombei chochote, nikasema tu Mungu niepushe na aibu na mauti. Nikamaliza ibada. Kwa nini? Ninajua kwanza somo lenyewe la madhabahu ya mahali pa juu. Wewe ushawahi kulisikiaga wapi unafundishwa mara kwa mara? Nikuulize, ushasikiaga wapi unafundishwa mara kwa mara? Sawa? Kwa nikajua kuzimu tayari washakasirika. Na kipindi tunasali Jumatatu. Natoka tu hapa. Nikamchota mtu mmoja barabarani pale. Na nikajua nimeua. Maana damu zilikuwa ni nyingi. Na nikaweza kukimbia, lakini nikasimama, nikashuka, raia wamenizingira, nikamwambia tuende kwa nilimgonga kwanza, relax. Hapo naambia tu Mungu nivalishe na utisho. Maana hapa sasa naomba ndani kwa ndani, maana nimetoka kugusa madhabahu ya mahali pa juu. Fika Masai alikuwa yuko chakali. Alafu amekata moto. Polisi wakasema, wewe tunakubeba. Sawa. Kila sikuwa na kitambulisho chochote. Kila ninayempigia RBC simu ola, RCO simu ola. Kapigia Pastor Vera simu inaita haipokelewi. Nafika pale jitambulisha, wale tu kitambulisho basi. Sina ambacho kingeweza sababisha nisilale ndani. I'm telling you, nikiwa pale nikaambia ngoja nitafute ambulance kwa ajili ya huyo Masai, nikatafuta ambulance, jamaa akaniambia toa mkanda, nikatoa mkanda, ingia ndani. Kwa kila saa naongea na polisi, lakini polisi walinistai kidogo. Ameamka kule, naambiwa Masai hajaamka. Paka alipokuja dokta mmoja, kuna mahali akamkamata, ndo Masai akaamka. Kwa nikajua sijamwaga damu.
Hapo nilitoka kesho yake jioni sijui. Hapo yani kesho yake asubuhi ndo wadau wangu wanapatikana sasa. Wadau wangu wanapatikana. Yaani wadau wangu wote sasa asubuhi sasa ndio wanakuja wapi sasa? Ndio simu zinagongwa mpaka mkuu wa kituo akaja. Vipi bwana? Unaona? Let me tell you something today. Kuna evidence ya kitu ambacho kinatakiwa kiache alama kwenye maisha yako kizazi na kizazi. Yaani watu wakitaka kujifunza wajifunze through you, wajifunze kupitia kazi uliyoifanya. Hiko hakiwezi kufanyika until kuna ufunuo ambao umeupokea, na nyuma ya huo ufunuo kukawepo kuna time factor, kwa sababu kila ufunuo unahitaji time factor. Ndio maana kuna vitu unaweza ukaomba leo kwa ufunuo vikawa ni kwa ajili ya 10 years to come. Mwambie jirani yako. One day I was somewhere, alafu kuna familia ikawepo, nikashangaa wanakumbatiana huku wanalia. Kwa hiyo I have to ask, ikabidi niulize. Wakasema walipokuwa wadogo, with the age of 5, mwingine 7, mwingine 10, baba yao na mama yao waliwaahidi kwamba kabla wazazi wao hawajafariki they will make sure watasave, alafu watawapeleka kwenye hiyo nchi kwa ajili ya kuangalia historical sites ambazo ziko pale, kwa ajili ya kuangalia historia, vivutio vya historia. Sasa jiulize, baba yao ilikuwaje? Baba yao kuna kitu alipata ufahamu nacho. Alipopata ufahamu nacho, akatengeneza kiu ya kwamba kabla sijafa, na kweli ukiangalia mzee umri umeenda, kabla sijafa, katika one of my victory, katika moja ya ushindi wangu ni kupeleka familia yangu pale. Si hata wewe pia una ufunuo kwamba honeymoon upelekwe pale kwenye ule mnara alafu kuna njiwa njiwa, kwa bado unaomba. Si hata wewe una ufunuo. The challenge ni kwamba huo ufunuo unatakiwa utokee lini? Kwa hiyo usimlaumu kaka wa watu akikuoa akikwambia kwamba mimi na wewe hatuna honeymoon zaidi, tukitoka hapa tunarudi nyumbani. Piga magoti, mshukuru Mungu. Ufunuo ni lazima pawepo na uelewa. Pasipokuwepo na uelewa, pasipokuwepo na uelewa wowote, hakuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikucholee diagram. Huyu ni priest. Sawa eh? Huyu nani? Huyu ni kuhani, sio? Alafu huku kuna sender anayetuma, sema anayetuma. Alafu hii ni channel. Sawa eh? Alafu hapa kuna daughter, mwana wa Mungu, or a son au sawa eh? Mungu huyu ndo receiver, huyu ndo anayepokea. Sawa eh? Huyu anapokea wangapi? Wa pili. Kwa hii ni channel, lakini pia na yeye ni receiver. Sawa eh? Mungu ndio sender, anaachilia ufunuo. Sawa eh? Kwa hiyo huu ni ufunuo. Sawa eh? Huu ni nini? Ufunuo. Mungu akishaachilia ufunuo, ufunuo lazima uwe una madai, claims.
Na siku zote kitu kikishakuwa na madai, maana yake kina uhakika. Mwambie jirani yako, chochote kikishakuwa na madai maana yake kina uhakika. Sasa huku kwa huyu receiver kuna evidence, testimony. Sasa na hapa kwa kuhani kuna altar. Hapa kuna nini? Madhabahu. Na kwenye hii madhabahu ambayo ndo kuna Mungu huyu ambaye senda, Mungu anahakikisha hapa kuna sanduku la ushuhuda. Ndio maana kama vile ambavyo kuna Ark of the Covenant, kama vile ambavyo kuna sanduku la agano, Mungu alihakikisha kwenye kila altar, kwenye kila madhabahu Israel wakiwa wanajenga madhabahu, Mungu alihakikisha kwenye hiyo madhabahu kuna sanduku la ushuhuda. Do you understand what the meaning? Mungu kuweka sanduku la ushuhuda. Maana yake Mungu anahakikisha kwenye kila madhabahu kuna evidence ya anaikimbilia kwenye hiyo madhabahu. Evidence yako, uthibitisho wako wa kumkimbilia Mungu kwenye madhabahu ni yale matokeo ambayo in human way haiwezekaniki. Katika njia ya kibinadamu haiwezekaniki, ila katika njia ya Mungu inawezekanika. That the reason, hiyo ndo sababu ya Mungu kuweka sanduku la ushuhuda kwenye madhabahu. Kwa hiyo kuhani katika madhabahu lazima apokee kutoka kwa huyu sender. Kwa kuhani anatumika kuwa channel, kuwa sehemu ya upitishaji. Kuhani anatumika kuwa receiver, mpokeaji. Alafu kuhani sasa lazima aweze kupeleka huku kwa mwana wa Mungu. Kinachotolewa hapa kinapelekwa hapa ni ufunuo, na huu ufunuo ni lazima uwe na neno. Sasa ufunuo unapokuja na neno, unapokuja hapa na kuleta outcome na kuleta matokeo, maana yake yale matokeo yanakuwa yameshikiliwa na ule ufunuo. Ili mtu aweze kuharibu matokeo yakishakuja kwenye maisha yako, ni lazima ashughulike na ufunuo. That's why it is very important kuwaombea watumishi wa Mungu. I'm telling you. Kwa sababu a small mistake ya mtumishi kwenye kupokea ufunuo unakupotezea wewe wakati kwenye maisha yako, lakini unakudisconnect wewe na matokeo yaliyo halisi. Ongea jirani yako. Unajua sisi wengine tunaokoka, the only gospel tulikuwa tunahubiriwa, tubuni kuna jehanamu. Tubuni kuna jehanamu. Revelation sijui go far. Mfano nikijaga ndani nikisema go far, nyuma ya mimi kusema go far, nenda mbali, kuna ufunuo. Kwa nini kuna kipindi nilikuwa nasema when it is your time, it is your time, na watu wakashuhudia kwenye fagia fagia. Kuna mmoja akasema milango yake ya kwenda China ilifunguka siku ambayo nilisema when it is your time. Alisikia neno hili when it is your time, kwamba wakati wako ukifika umefika. Kwa mara ya kwanza anasema that the day milango yake ya kwenda China ikafunguka. Chochote ambacho unakihitaji, you need deliberation. I'm telling you, whatever you need in this world, chochote ambacho unakihitaji kwenye maisha yako, you need a revelation. You need a man of God ambaye yeye ni receiver. Yeye ndo channel ya kwanza atakayepokea madai ya revelation, ufunuo. Na ufunuo unapokuja kwako, maana yake unakuja kwa ajili ya kukupa wewe uthibitisho wa kwamba he is a God, kwamba yeye ni Mungu. Yanawaingia mpaka hapo. Nimekupa mfano, mimi naokoka. Injili ambayo nilisikia ya kwanza haikuwa go far in the mighty name of Jesus Christ. Ilikuwa tubuni, Tengenezeni njia. That the first gospel niliyoisikia. Sawa? Sawa. Do you understand me? Sawa. Lakini Mungu hafanyi kitu pasipo ufunuo. Now let me tell you something today. Moyo wako ulivyotengenezwa na Mungu umetengenezwa kwa ajili ya kupokea uthibitisho wa uungu kwenye maisha yako hapa duniani. Na huo uthibitisho wa uungu kwenye maisha yako hapa duniani unaletwa kwa kuishi holy life, maisha yaliyo matakatifu, but also matokeo. One day nilikuwa naongea na mzee mmoja pastor. Nikamwambia pastor, sisi tunahubiri injili katika wakati ulio mgumu sana. Akaniambia kwa nini mwanangu? Nikamwambia sisi unamfundisha kijana yuko kanisani hana wajibu ya maisha yake. Hana majibu ya nini? Ya maisha yake. Kitu gani kitamweka kanisani? Aache muda huu kwenda kijiweni, aache muda huu kwenda kupiga zogo, aache muda huu kwenda kuangalia series, aje akusikilize. You need to have the revelation. Kwa sababu tuko kwenye wakati ambao we need answers. Tunahitaji matokeo. Even me, hata ningekuwa sio mchungaji, ningeenda kusali mahali ambako they will show me a way. Watanionyesha njia. I want to tell you today, Mungu akiseti madhabahu yoyote, anahakikisha kuna sanduku la ushuhuda. Lakini hakuna ushuhuda ambao utakuja kwenye maisha yako kama hakuna ufunuo. Mwambie jirani yako unahitaji ufunuo. Unajua kwa nini huwezi ukasali muda mrefu? Hauna ufunuo. Hauna ufunuo. Lakini cha pili, hauko straight. Ukiwa hauna ufunuo, hauendi moja kwa moja kwenye ajenda ulionayo. Si ndio my brother? Kama huna ufunuo, hauwezi, yani kama utakiwa uende Vingunguti, utazunguka paka yani utazunguka Kigamboni uvuke daraja. Hujasubiria pantoni. Uzunguke hivi Mji Mwema, uzunguke hivi Kibada, Toa Ngoma, uje unazunguka hivi. Tunataka kutokea wapi? Unataka kutokea Kiwalani alafu hivi. Unapoteza wakati. Mwambie jirani yako, you need a revelation. Unahitaji ufunuo. Unahitaji ufunuo. Mstari wangu wa kwanza mimi kushika kati naokoka. Niite nami nitakuitikia. Nitakuonesha mambo makubwa. Na nini? Mambo na nini? Usio. Wakati wenzangu wote walikuwa wameshika mstari, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila aaminiaye asipotee bali awe na uzima wa nini? Mimi kwangu lilikuwa neno hili, nitakuonyesha, I will show you makubwa haki ya Mungu na magumu. Walimu wana kazi kuinama hivi. Makubwa na from there mara nikawa naota naogelea kwenye maji we. Naogelea nakata mbizi kwenye maji we. Nakaribia kuchoka kuna mtu ananitoa. Ndio dream zangu zilikuwa hizo. Mara nashika upanga napambana, kuna sana isiyo na nguvu, alafu mwishoni nashinda. Kwa hiyo nilikuwa na celebrate according to level niliyokuwa nayo, kiwango nilichokuwa nacho. Kumbe nilikuwa naandaliwa ya kwamba napewa courage kwamba you are going somewhere, kuna mahali unakwenda, lakini unahitaji ufunuo. Unahitaji ufunuo. Kwamba kuna mahali unaenda unahitaji ufunuo. Kwa mimi nikaa nafurahia tu kukiri, umeniita Baba nami nimeitika. Hayo makubwa na yakanyaga, hayo magumu ninayavuka. Kumbe hapa Hapa. Kumbe kuna sanduku la shuhuda ili liweze kufunguliwa hapa, makubwa na magumu. Let me tell you something. Any servant of God, mtumishi yoyote wa Mungu unayemwadmire, upako wake unategemea ufunuo aliopewa wakati anaitwa. Biashara yako ili iende mbali na ili uweze kuivumilia na kupita nayo hatua kwa hatua, inategemea na ufunuo uliopewa wakati unaanza biashara. Ili kazini, unafikiri kwa sababu gani watu wengi hawawezi wakavumilia vitu? They don't have revelation, hawana ufunuo. Mwambie jirani yako, tunda la uvumilivu ni ufunuo ulionao. I'm telling you, hauwezi ukawa una ufunuo. Let us say una ufunuo wa kuolewa na pastor, alafu wewe ni mke, alafu una wivu uliopitiliza, alafu haujui hata kusmile. Ukiona tu pastor amesalimiwa na binti, tayari moyo wako umelipuka, yani ushafika Vingunguti tayari. If you have the, listen to me, if you have that revelation, ukiwa na huo ufunuo ya kwamba mimi ni mke wa pastor, utakacho focus, Mungu akati anakupa huo ufunuo, kuna nguvu alikupa nyuma yake ili uweze kusurvive. Ndio maana kwenye hatua yoyote ukuaji kwenye maisha yako, you need the grace ya kusurvive. Unahitaji neema ya kuishi, kwa sababu kuna wakati ambao utaishi sio kwa sababu unataka, bali kwa sababu that grace imekuhold, neema imekushikilia. Mie pastor, nakuona na daktari. Wewe utaweza kuona na daktari, uko na daktari nyumbani, umempikia masosomoro, simu inaingia, kuna operation ya ghafla. Si utanuna wewe paka njita zitapasuka. Let me tell you something. Madhara ya kutokuwa na ufunuo. Watu wengi wameabort, wametoa mimba za matokeo yao kabla ya wakati. Madhara ya kutokuwa na ufunuo ni manunguniko. Hebu jadili na jirani yako kidogo. Kuna mahali nataka niingie leo. Sasa haya ni maandalizi. Baba, mimi nimeitwa kwenye biashara. Umeitwa kwenye biashara, kauli hauna. Maana yake ukiwa na ufunuo behind wewe kuitwa kwenye biashara, kuna kauli ambayo utakuwa Ongea jirani yako, ongea jirani yako, ongea jirani yako, mwambie you need deliberation. Unahitaji ufunuo. Okay. Kuna watu wengi leo wamepata attack nyingi sana. Sababu madhabahu za familia zimewageuza. Zimewageuza kivipi? Zikawatengenezea network ya marafiki ambao wanakuja tu, sasa napitia jambo gumu. Na huyu na yeye pasipo kutafuta ufunuo wa tatizo la rafiki alionaye, naye anaanza tu, anafikiri kama ile ni koki ya maji tunafungua na naishwa maji yanatoka. Anaanza, hapo hapo linaisha hilo, anaanza kaka kaka kaka. Kumbe ni madhabahu ya kwao imegeuza mfumo wa mashambulizi kwenye maisha yake. Unafikiri kwa nini pastor anaweza katamka maneno very sensitive and very powerful in the service, kwenye ibada, alafu ukakuta hujatoka nalo hata moja ukaliwekea maanani ya kwamba nimetoka kwenye ibada hii ya leo, pastor amesema go far, go far. Ngoja nikatafute kwenye Biblia ni wapi ambako kuna mtu alienda mbali. Unaenda unasoma lile neno, alafu unaanza kudeclare. Unapoanza kutamka, maana yake ni nini? Ile neema na ule upako ambao ulikuwepo kwa pastor wakati anatamka lile neno, ghafla inakuja kwenye maisha yako. Kwa unajikuta ya kwamba wiki nzima una point of need, una kile cha kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, unataka evidence, uthibitisho kwamba una Mungu. Unajua jamani, yale maombi yenu mnaombaga, Baba, ndugu zangu nao wajue kwamba uko Mungu naye kuabudu. Mungu naye anasema kwa ufunuo upi? Kwamba ofisini kwangu wajue Kuna Mungu. Mungu naye anasema ofisini kwako kwa ufunuo upi? That's why mimi waga I'm not happy. Sina furaha napoona mtu yuko kanisani alafu amekaa kiasala kanisani, mahali ambako historia za watu waga zinageuzwa, maisha ya watu waga yanabadilika. Kanisani. Haleluya. Kwa hiyo nikikunyanyua hapa nikakwambia elezea huu mchoro, utaelezea? Ndio kipimo chenye cha ufunuo, utaweza kuelezea? Nisikilize. Hii kitu ina vita kali. Hii. Mimi ukinikuta natafuta cha kuja kuzungumza hapa, Mungu wangu, na kwa yani moyo unakuwa unahangaika. Yani zaidi ya mwanamke mjamzito ambaye anasubiria kujifungua. Na kuhakikishia. Yani moyo waga unahangaika. Moyo waga unahangaika. Na kuhakikishia, na kwa seli yangu ya wito wangu kuna siku nakujaga, yani nachojua tu kama Mungu ameinstall madude mengi kwenye moyo wangu. Kwa kila akisema niseme pale nitasema. Lakini I'm telling you, yani kuna siku unaanza kulia, Mungu nikaseme nini? Unaishia tu unafunga Biblia huyo. Yaani naweza nikafika ofisini hata muda wa ibada bado. Lakini tu kutoka ofisini kuja hapa ni kazi. Miguu haina wepesi. Nini? Moyo unahangaika. Naenda kuongea nini kwa ajili ya maisha ya watu? Maana mimi sio motivation speaker. Ni heri nilale kuliko nije hapa nifanyike kuwa motivation speaker kupoteza muda wako kwenye maisha yako. Lakini ufunuo unapotoka, you as a receiver, how do you take it serious? Kama mimi madhabahu ya mahali pa juu ilinilaza polisi, alafu wewe as a receiver, how do you take it serious? Kuna siku naambia Mungu, kufundisha Mungu ni kitu kimoja, lakini Mungu, hawa watoto wako na wenyewe kuelewa ni kitu kingine. Ndio maana naongea kauli hii, kipimo cha mtu kuelewa ni attachment ya nguvu za Mungu kwenye hiyo subject, kwenye huo ufunuo, kwenye hilo somo. Unajua uzuri wa mitihani ya Mungu, Mungu tupima kwa majaribu tu hapa hapa duniani. Kuna funuo, nilishakwambia humu ndani sisi hatuombagi Mungu tupe mkate wa kila siku. Sababu hiyo ni sala yako ya asubuhi ya kumshukuru Mungu umeamka salama kwamba hautalala njaa. Hapa tunazungumza majibu ambayo yakifanyika, your history will change. Historia yako itafanyaje? Mpaka hapo umeelewa mpaka hapo? Na faida ya ufunuo ni upi? Ni nguvu za Mungu na neema. Kwa sababu ili ufunuo ufanye kazi kwenye maisha yako, nilifundisha mwezi uliopita, imani. Imani inakuhesabia haki. Taifa la Israel, kabila 12 za Israel zilizalishwa kwa ufunuo ambao Mungu aliupitisha kwa Ibrahim. Ndio maana Mungu alimcommand, alihakikisha analazimisha moyo wa Ibrahimu ubebe imani. Mwanzo 15 mstari wa 6, kwamba kwa imani haki ikahesabika. Kitendo cha haki kuhesabika, maana yake Ibrahimu kuna ufunuo kwa habari ya kabila 12 za Israeli. I'm telling you, hata jina la Yesu kuwa mwamba imara lilitokea kabla Yesu alikuwepo, kabla Yesu alitambulika kuwa mwamba. Nitakufundisha siku nyingine. Kwa hiyo pale kwenye Isaya 51:2 tunapoambiwa ya kwamba kwa mwamba ule tujifunze, maana yake kwa ufunuo ule ule wa Kristo Yesu, pale pale Ibrahimu na yeye akaingizwa. Kwa nini? Yesu alikuwepo kabla ya Ibrahimu. Kwa hiyo kuna ufunuo upi? Mungu aliweka ufunuo wa mwamba kutumika kubadilisha historia ya vizazi na vizazi.
I'm telling you, kuna Mungu anajua one of the weakness ya mwanadamu ni akila na akashiba. Na maandiko yanasemaje? Usije utakapokula na kushiba. Utakapokula na utakapoanza kusuka weaving pasipo kuhesabia kwamba rejesho la kikoba sijapeleka bado. Utakapoanza kuwa katika level ya hali ya juu, mwenye kodi kama umepanga hahitaji kukumbusha kodi yake, miezi miwili kabla unamtumia. Miezi miwili? Maana kuna wapangaji kitasa kikisumbua tu simu kwa mwenye nyumba, kitasa kinasumbua, but the poverty spirit. Mungu anasema kuna level akikufikisha, ukishakula na kushiba usije ukamsahau. Kwa nini? Maana yeye ni Bwana akupae nguvu ya kupata utajiri. Maana yake nyuma ya kupata huo utajiri kuna ufunuo upya ambao uliguswa ukapata utajiri. Kwa Mungu anaelewa ya kwamba ukishakula na kushiba, yaani ukishakula na kushiba utasahau kuwatoa wengine kwenye familia. Kwa anaanza kupa vitu kwa awamu awamu mpaka siku ambayo unapata revelation. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma kurasa moja inasema kuna ajali ilitokea India na kuna muhindi mmoja alipona. Wanasema kile kiti sasa hivi India kwenye ndege zote kinauzwa very expensive. Kwa nini? Wahindi wanaamini kile kiti ndio kiti kilicho nini? Salama, kwa sababu kuna ufunuo ameupata. Kwa nani? Kuna mtu mmoja kwenye ajali alitoka salama. Okay. Kwa nini brands, vitu ambavyo ni brand ni gharama? Yaani kwa nini tukizungumzia a pure Nike, hata ile Nike ambayo tiki imezidi, tukizungumza a pure Puma, sio kwamba kale kamnyama kamefanyaje? Maana kuna Puma nyingine mnyama hata hujui ni. Sawa, tukizungumza Colgate, sawa, what do you understand? Nao watu tunazungumzia na hizi brand zao, they are very expensive. Hivi nafikiri aliyebuni IST, maana yake kuna ufunuo ambao aliupata ya kwamba kuna issue ya fuel consumption, kwamba kuna watu ambao wana town trip, hawahitaji kwenda mbali, wanahitaji gari ya kumove up around. Kwa hiyo ili alihitaji apate ufunuo, nisikize kwa makini, lakini ule ufunuo ulikuja kwa sababu ya tatizo. Ufunuo unakuja kwa sababu kuna tatizo. Once there's a demand, panapokuwa kuna tatizo, Mungu hutuma neno lake. Yeye ndio Bwana mponyaji, anayelituma neno lake ili aweze kufungua. Nilikuwa namsoma Michael Jordan. Jordan, eh? Yule Black American. Ni Jordan, sio? Kuna kipindi alishake. Alafu alipokuja na brand ya hiyo Michael Jordan, alirudi kwenye mstari kwa haraka sana. Why? Utakapokula na kushiba usije ukamsahau. Maana yake kila ufunuo Mungu anapoachilia kwenye maisha yako unakuja kwa ajili ya kutatua tatizo. Ongea jirani yako basi atakuelewa. Wage inakuwaje mpaka anasema huyu mtu ana Mungu?
Akitokea. Sababu wote kama, yani wote mna ngozi zinafanana. Sawa eh? Sawa eh? Sasa how comes hao watu wakitokea unasema huyu ana Mungu? Nisikie sasa. Kuna Mungu wa kwako binafsi, alafu kuna Mungu wa ufunuo wa kujifunua kwa ajili ya maisha ya watu wengine. I'm telling you, umaskini hauondolewi kama watu wasipopata ufunuo. Mimi nawaza kama kuna mtu alikaa akapata ufunuo wa kitu kinachoitwa hii mic, kuna sauti. Unafikiri huyu aliyegundua hii anaishi vipi? Hivi nenda duniani popote kwenye duka wanalouza iPhone. Ni kuna kaklipu nilikaona kuna watu si Marekani sio waliingia kuiba si iPhone, alarm zikapigwa, alafu muda huo huo polisi wakatokea. Yaani ukiingia kwenye duka la iPhone, maana yake aliyepata ufunuo wa iPhone kuna aina ya watu ambao aliwatarget. Yaani hapa nazungumzia iPhone kweli, sizungumzia iPhone ambayo zamani nilimwagizia rafiki yangu mmoja simu. Haya mambo ya kusikia mtu aenda China ya. Sasa nimejikusanya. Yaani nimefanyaje wapendwa? Nimejikusanya kweli kweli. Nikampa hela. Yaani aliniletea simu. Yaani inachemka kama vile friji kule nyuma. Sikumlaumu. Nikasema shida ni nani? Ni ya kwangu, sina hela. Sina nini? Sina hela, kwa sababu ningekuwa na hela. Kwa sababu wakati mwingine cost ambayo unataka uisave hapa na ukienda kwenye maduka ambayo ni genuine, you don't save anything. The problem cash. Na mimi nikuulize leo, kuna ufunuo gani behind the spirit of poverty in your family? Kuna ufunuo gani nyuma ya miscarriage? Kuna ufunuo gani nyuma ya hatua? Remind you, Mungu alipotuumba sisi alitupa funuo mbili kubwa: mavuno na Passover. Mavuno na sikukuu ya Pasaka. Those are two main revelations. Hizo ni funuo kuu ambazo Mungu alitupa sisi wanadamu. Ngapi wapendwa? Mavuno na nini? Sasa kwa nini tunateseka? Ukikutana na mtu yeyote ambaye sio mnyenyekevu, hana ufunuo wa maisha. Yaani ukutana na mtu yeyote sio mnyenyekevu, kwa sababu tabia mojawapo ya ufunuo kwenye maisha yako, lazima ukutengenezee behavior ya kuwa humble. Haya, ongea jirani yako hapo, ongea jirani yako, ongea jirani yako, ongea jirani yako hapo. Nenda kuhubiri kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi hiko nilikuwa na ufunuo mmoja vijijini. Wachawi msipotubu amvuki miezi mitatu. Kwa hiyo ilikuwa nikisimama kijijini nasema Mungu amenituma, wachawi wote msipookoka vichwa vyenu ni mali ya Bwana. Sasa napiga kijiji hiki, alafu kumbe kwenye kijiji kuna mtu amekusanya watu kosta nzima anawapeleka kwenye kikombe. Na mimi nazunguka mchana mzima nasema wagonjwa wote, taabu zote, yuko aliyetengeneza miti. Kwa hiyo kama ni dokta bingwa basi ni dokta bingwa miti shamba yote. Kama ni hivi ni hivi ni hivi. Kumbe wananisubiria usiku. Wewe unalala kitandani wewe, kuna watu wamekubuu wewe.
Yaani unalala kitandani unajikuta huko chini. Kuna siku naenda chooni napigwa makofi na watu nisiwaona. Mungu wangu umenitoa mbali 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 sana. Alafu ona mambo yalivyo. Asubuhi simu ya babangu inaingia, ananiambia nimepata ndoto mbaya sana, hem naomba urudi. Sasa mimi na msua wangu tuna attachment moja hivi kiboko kabisa. Sasa anasema hapa nifanye mapenzi ya mzee kwamba na alafu anamalizia kukwambia mimi maombi yangu kwa Mungu sitaki nikuzike, nataka ndo nizike. Maana yake anakwambia ameota kitu, unafanyaje? Unakufa. Alafu hapo sasa wewe tayari una mikwaruzo mgongoni, wapi jamaa amekunyosha usiku. Na unasema na mimi kwenye mkutano sasa. Kwenye nini? Nikaenda kwenye mkutano sikio nikasema leo sina wakati wa kupoteza. Anga, nikaanza maombi, sasa wamenitandika usiku kucha. Alafu nikiona watu wanaleta jeuri, hawapaki baskeli, wakae kwenye mkutano wanaondoka, nasema na nyinyi mnaondoka mtapata ajali mnakoenda. Hiyo inaitwa injili ya kijiji kwa kijiji. Kwa hiyo ukipambana mimi jipange. Wangapi washaye kuona picha yangu Instagram? Nimevaa t-shirt ya njano niko kwenye hapo sasa. Simshaye kuona kwa picha eh? Hiyo t-shirt nilikufua wiki. Kuoga naogopa wataninyosha. Maana kuna siku nilioga nikawashwa. Sasa nikasema I was very young, very energetic. I have the revelation. Kilichosababisha nikasurvive vijijini kuhubiri ni kwa sababu ya ufunuo. I'm telling you, kuna siku nilienda mahali watu walifunguliwa, wakaja watu na mapanga, lakini Mungu alini keep safe because of the revelations. It is my prayer in the mighty name of Jesus. You have to receive the revelation in the mighty name of Jesus. You have to receive the revelation in the mighty name of Jesus. Una hazina kubwa sana ndani yako. Mwambie jirani yako una hazina kubwa sana ndani yako. Mwambie una hazina kubwa sana ndani yako. Natoaga mfano wangu huu. Niliweza kuhubiri vijijini. Nikaja center ya mji. Nilipofika center ya mji nikapata ufunuo. Wala yote nilionayo nijikatie tiketi ya ndege. Sasa unapiga mahesabu, tiketi ya ndege one way. Sawa eh? Mtumishi, mimi sijui swala la litani kipindi hiko. Sawa eh? One way. Alafu nasema sema nguo yangu yote haya kijijini, haya ndege napanda nayo vipi? Je, hela ya kwenda Dekina iko hapa? Niko katikati ya mji hapo na basi 60,000 tu. Nishafika wapi? Dar es Salaam. Lakini nikishuka airport nani wa kunipokea? Maana ni masuala ya kujiuliza bana. Maana nilikuwa na mbegi mkubwa. I'm telling you. Hii sauti kajirudia tena, jilipie ndege. Nikalipa. Nikaenda hapo wakasema hapa tukupe huyu. Nikalipa kwa agent. For the first time ndege nilipanda kwa ufunuo. Na nilikuwa kule juu yani kipindi hiko ukipanda ndege haufungi jicho, ni maombi mwanzo mwisho, maombi mwanzo mwisho. Yani paka natua hapa ni maombi tu, karabashaka ramataya. Nikasema kumbe huku juu watu wanakula namna hii, safari ya siku moja na nusu, lisali moja na nusu. My Jesus, nili cross that line. Nili cross that line. Kuna laini hauwezi ukavuka kama huna ufunuo. Mwambie jirani yako kuna laini hauwezi ukavuka kama huna ufunuo.
Laini mojawapo ni ya hii ya mji. Unapozungumza mji, hakuna mji kama hakuna hatua ya awali ya kijiji. Mwambie jirani yako kijiji. Kijiji ni mkusanyiko wa maeneo madogo madogo ambayo sisi wote lazima tumetokea wapi? Kijijini. Na I'm telling you, ufunuo wa mji lazima utegemee mji wowote kukupokea mahali popote duniani. Inategemea na mji ambao umetokea, yani mahali ambako kijiji ulichotokea kinahusika kwenye kutengeneza huo mji, kwa sababu mji unatengenezwa na jiji. Sawa. Sasa hapa tuame kwenye majiji ambayo yamequalify kwa vigezo vya kiserikali. Hapa tuzungumze majiji yaliyoqualify kwa vigezo vya Mungu. Mwambie jirani yako, maeneo yaliyoqualify kwa vigezo vya Mungu. Msaada wako wowote wa ufunuo wowote kwenye maisha yako, eneo lako la kwanza lenye resistance, eneo lako la kwanza lenye pingamizi kubwa, mji. Kwa sababu gani? Mji unabeba taarifa za kijiji ulichotoka. Naomba unisikize kwa makini kabisa. Mfano, mimi natokea kwenye kijiji ambacho kinaitwa Chaigunda. Sawa? Hii Igunda hii. Sawa? Ina kata, ina tarafa, sawa eh? Ina wilaya, ina mkoa. Sawa eh? Mungu anapotaka kuni uplift, kuniinua kwenda kwenye level yoyote duniani, niweze kupokelewa kwenye miji yoyote duniani, kwamba ukikanyaga kwenye mji wowote kunakuwa kuna kishindo cha Mungu kimetembea pamoja na wewe. Eneo la kwanza la kunipinga ni huu mji. Dar es Salaam haiwezi kanipokea kama haijapata faili. Yaani Dar es Salaam katika ulimwengu wa roho haiwezi kanipokea kabla hawajapata faili la huku kwenye mji unaotokea wa Shinyanga. Shinyanga wanasema nini kwa habari ya faili huyu anayetokea kwenye kijiji cha Igunda? Mpaka hapo tunaelewana? Utaniambia pasta, wanaofanya biashara kijijini, I'm telling you, wanaofanya kilimo kijijini nao wanategemea watu watoke kwenye miji wawapelekee utajiri wapi? Kwa hiyo watu waweza kukufuata until faili linasemaje? Faili linasemaje? Hakuna mji utakaoweza kukupokea. Lazima faili inasemaje? I'm telling you, unaweza ukaama Dar es Salaam ukasema maisha ya Dar es Salaam ni magumu, ukaenda kuishi Paris, lakini bado pia Paris maisha yakawa magumu. Kwa nini? Faili lako lina ufunuo gani kwa habari ya miji kukupokea? Kwa sababu mji wowote ili ukupokee ni lazima kwanza uwe na access, uwe na ufunuo wa kushughulika na mkuu wa kwenye huo mji, kwamba mkuu wa kwenye huo mji yeye anakaa kwenye eneo gani. Ndio maana mji wowote katika ulimwengu wa roho una marango yake. Mji wowote katika ulimwengu wa roho una marango yake. Kwa hiyo kama mji kwenye ulimwengu wa roho una marango, kwa inategemea katika mji huo. I'm telling you, ndio maana kuna watu unadhanao biashara, lakini wao wana penetrate kwenye mji huo huo ambao wewe unafunga biashara. Ndio maana kwenye mji huo huo kuna watu wanaenda wanapokelewa, na kwenye mji huo huo kuna watu wanaenda wanaishiwa nguvu. Hujawahi kuona kuna makabila ukikanyaga kwenye mji fulani, hayo makabila kwenye biashara fulani wana penetrate. Na kwenye kila familia kuna new version, Kuna watu wapi ambao Mungu anaweka kuwa custodian, Mungu anaweka kuwa wasimamizi kwa ajili ya kubeba brand ya familia. Ndio maana kuna watu, listen to me, aliyekuleta Dar es Salaam, hata ukistawi sana, hata ukistawi sana, hauwezi kwenda mbali zaidi ya ufunuo wa yeye aliyokuwa nao wakati anakuleta Dar es Salaam. Ndio maana kuna watu walitoka vijijini wakaenda kwenye miji mingine nje ya miji waliokuwa wanakaa, wakafika wakawa wanafanya biashara fulani, labda biashara fulani ya usafi. Unakuta watu wote wakitoka kwenye ule mji wakienda kwenye ule mji mwingine, biashara zao zote ni usafi. I'm telling you, kuna nchi ukienda watakao kuattend kwenye room service unawakuta hata Kiingereza they don't know. Lakini kwenye hiyo hoteli kuna mtu maalum ameajiliwa anayejua lugha yao na ni mtu wa kwao na Kiingereza na lugha yao. Yeye kazi yake ni kuhakikisha tu ana communicate. Na hao wanaitwa cheap labor. Mishahara yao ni midogo sana. Kwa watu wote wakienda kwenye ule mji, wanaotaka kwenda zaidi ya watu waliowapokea kwenye ule mji, they need liberation. Kwa ufunuo wa kwanza wa kupenetrate, wa kuvuka anywhere, mahali popote kwenye maisha yako, ni lazima ushughulike na kwenye mji. Nisome hiyo chapter.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu, minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu uliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu umemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe. Nalo kundi lote likatetemeka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wakapata 2,000 wakafa baharini.
Yesu Kristo anaingia kwenye mji. And I'm telling you, alikuwa anaingia kwenye nchi ya Wagerasi. Anatoka one border anaenda to another border. Na ukiangalia lifestyle ya Yesu, Yesu alikuwa anahakikisha anapoingia kwenye mji ni lazima ashughulike na aliyekaa kwenye kile kiti cha ule mji. Maana Yesu alielewa, nisiposhughulika na aliyekaa kwenye kiti kwenye ule mji, kazi ambayo naenda kuifanya haitafanyika sawa sawa. Na hii ndio siri kubwa iliyokuwa inampa Yesu victory every day. Hii ndio historia ilikuwa inampa Yesu ushindi kila siku. Kwa Yesu ameingia kwenye nchi ya Wagerasi. My Bible is very clear. Inasema akakutana na mtu ambaye anatoka makaburini. Kwa lugha nyingine, wakati Yesu anaingia kwenye ile nchi, alienda kwenye mji ambao kuna lango la makaburi. Jiulize, Yesu anaenda Alafu watu wote wanaelewa kwenye ule mji ya kwamba lango liko upande wa magharibi, lakini Yesu anaenda kwenye lango la mji ambao kuna makaburi. Na kitu cha kwanza kinachompokea Yesu kwenye ule mji ni mtu ambaye ametawaliwa na wafalme wa Legion na mapepo yaliyo mengi yasiyokuwa na idadi mengi. Kwa Yesu anapoingia kwenye ule mji, pingamizi ya kwanza Yesu anakutana nayo kwenye ule mji ni mtu anayetoka makaburini. Lakini kumbuka, Yesu na yeye alitoka kwenye mji ambao umejaa umaskini ulio mkubwa sana, na anaenda kwenye mji mwingine. Anapoenda kwenye mji mwingine, anakutana na watu ambao wanakaa kwenye makaburi, lakini anakutana na mtu mmoja ambaye ndani yake kuna falme na falme za mapepo. Na yule mtu anapomuona Yesu anaanza kuogopa. The reason ni nini anaogopa? Ni kwa sababu Yesu kuna ufunuo aliokuwa nao. Yesu kuna ufunuo aliokuwa nao. Na siku zote nguvu za giza zikikaa kwenye mji zinaelewa ni wapi walio na ufunuo na ni wapi walio watupu. Ni maombi yangu in the mighty name of Jesus Christ, unapoondoka na ufunuo wa mji huu, popote utakapokanyaga, wakuu wa falme na falme wakikutazama hawatakuona ukiwa mtupu. They will see the revelation. Wataona ufunuo. Yule mwenye mapepo akapomwona Yesu akamwambia, niapie Yesu ya kwamba hautanitoa. Niapie Yesu ya kwamba hautanitoa. Kuna watu wamekaa kwenye kazi zetu, kuna watu wamekaa kwenye afya zetu. Haijalishi wazazi wetu walikosea namna ya kuingia kwenye miji, haijalishi waliotutangulia walikosea namna ya kushughulika na miji, lakini sisi in the mighty name of Jesus tutashughulika na namna ya kuingia kwenye miji. Na leo ndio safari imeanza, tutashughulika na namna ya kuukabili na mji. Nisikilize, Biblia inaniambia ya kwamba yule mwenye pepo, mwenye falme ndani yake, anamfuata Yesu, anamwambia, niapie kwa ufunuo ulionao, kwa Mungu aliyekupa ufunuo ya kwamba hautashughulika na mimi. I'm telling you, mimi nakutuma leo kwenye kazi uliopo, kwenye eneo uliopo, huu ufunuo unaondoka nao leo. Wakikutazama watasurrender in the mighty name of Jesus. Wakikuangalia watakuogopa. Ni kweli Yesu anatokea familia ya kimaskini. Ni kweli Yesu ameingia kwenye mji ule, na yeye ni mgeni kwenye mji ule, yeye ni mgeni kwenye mji ule, lakini anahitaji awe na ufunuo ambao ndani yake una utisho. Anahitaji awe na neno. Koroboshakarabata. I declare today in the mighty name of Jesus Christ. Munoboshakarabata. Kuna vitu vimetulaza chini, kuna vitu vimetuangusha kwa sababu hatukujua namna ya kuingia kwenye mji. Wazazi wetu hawakujua namna ya kuingia kwenye mji, lakini by the grace of Almighty God, katika mwaka huu wa fedha na katika mwaka huu wa uchaguzi, sisi miongoni mwetu hatutashindwa kuingia kwenye miji. Hatutashindwa kuingia kwenye miji. Hatutashindwa kuingia kwenye miji. Yesu anapoingia kwenye miji, Yesu alienda kwenye eneo husika. Yesu hakwenda nje ya eneo husika. I declare in the mighty name of Jesus, popote utakapokanyaga kwa ajili ya inuko kwenye maisha yako, utakanyaga kwenye eneo husika. Kama ni mashambulizi, tutawapelekea kwenye eneo husika. Hamuoni Yesu akienda nje ya eneo ambalo alikuwepo yule ambaye ana mapepo, na yule ndio aliyekuwa anazuia mafanikio ya watu kwenye ule mji. Kuna watu walikuwa wanatajirika kwenye ule mji kwa sababu ya yule mtu kukaa makaburini. I declare today, wabarabashakarabata, kila anayetumika kuwa ngazi hapa ya kupandisha wengine hapa, na maisha yako hayabadiliki. Ofisini kwako wamekufanya ngazi, kila mahali wamekufanya kuwa rift yao. I declare in the mighty name of Jesus Christ, ni kwa sababu haukujua ya kwamba katika mji una cha kwako, katika mji una umiliki.
Wako katika mji una utambulisho wako. Yule aliyekaa kaburini alihusika kuinua maisha ya watu wengine. Yule aliyekaa kaburini alihusika kuinua uchumi wa watu wengine. Watu waliteseka kwenye ule mji kwa sababu ya mtu mmoja aliyekaa makaburini. I declare in the mighty name of Jesus Christ, kuna ofisi imekuketisha, hakuna mabadiliko yoyote. Ukijaribu kutafuta kazi kwingine haupati, ukijaribu biashara yako inuke hainuki. Kumbe kuna watu kwenye mji wamekuweka kwenye makaburi. Kumbe kuna watu kwenye mji wamekuweka kwenye makaburi. What I have ni ufunuo. What I have ni ufunuo wa kukutoa kwenye makaburi. Yoyote anayetumia nyota yako kwenye makaburi, yoyote anayetumia uweza wako kwenye makaburi, yoyote anayetumia nguvu zilizoko ndani yako, this is your time. Agasti, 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 Agasti lazima ukumbukwe. Agasti lazima mabadiliko yatokee. Wanaotumia vya kwetu, wanaotuweka kwenye makaburi, kwenye miji wao wanafanikiwa, sisi huku tunateseka. Nimetumwa na kauli moja, hasira niliyonayo ni wewe kuwa na uthibitisho kwamba una Mungu. Hasira niliyonayo, I'm tired Lord. Mungu, nimechoka kuona watoto wako hawana evidence. Mungu, nimechoka kuona kanisa lina evidence. Nasema this is our time. Kwa I'm tired kuona wacha Mungu sio masio. I'm tired kuona wacha Mungu mishahara yao haibadiliki. I'm tired kuona biashara za walokole haziendi. Kumbe kuna watu wamekaa kwenye mji. Kumbe kuna watu wanatutumia wao wanainuka. Maandiko yanasema Yesu alienda makaburini na alimkuta huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa anatokea makaburini, lakini Yesu alipotokea, huyu jamaa akamwambia Yesu, niapie kwa Mungu wako ya kwamba hautanitoa. Na mimi naapa kwa Mungu ninayemwamini, na mimi naapa kwa Mungu aliyenituma, popote falume na falume zilipokuzuia, popote walipokuweka nyuma, popote walipokuweka nyuma, popote falume na falume, popote falume na falume walipokuzuia, popote falume na falume walipotumia uweza wako, walipotumia jasho lako, wakakuweka mahali pamoja, ni saa ya kuhama kwako, ni saa ya kuhama kwako, ni saa ya kuhama kwako. Yesu asingeenda kwenye ule mji kama hakuna watu wanaotakiwa watoke. Mungu asingenipa ufunuo huu kama hakuna maisha ya watu yanayotakiwa yabadilike. Ni kweli baba zetu walitekwa na miji, ni kweli babu zetu walizuiliwa kwenye miji, lakini sisi, in the mighty name of Jesus Christ, miji ambayo imetushika, nasema hivi, ikiwa ni hapa Dar es Salaam, ikiwa ni kwenye mji uliotokea, kuna watu wametajirika kwa sababu yako, kuna watu wameinuka kwa sababu yako, na maisha yenu yakabaki matupu. Yehova amenituma kwa ajili yenu. Ikiwa kuna watu waliolewa kwa kutumia nyota yako, ikiwa kuna watu waliolewa, kuna watu walizaa kutumia nyota yako, nimetumwa kwa ajili yako. Ebo shakarabara. Ikiwa kuna watu wameendesha magari mazuri, wamejenga vizuri kwa sababu ya jasho lako, nimetumwa nikufuate kwenye mji, nimetumwa nikufuate kwenye mji, nimetumwa nikufuate kwenye mji. Ikiwa kuna watu wamesoma wakafaulu kwa sababu yako, nawe maisha yako yakabaki yamegoma, nimepewa ufunuo. Ufunuo ukishuka ni nyundo, ufunuo ukishuka ni upanga ukatao kuwiri. Najiona nimeshika upanga nikienda raba shakara. Kuna watu walitakiwa wawe wanapokea mishahara ya dola, mishahara ya foreign currency. Kuna watu wana ubunifu mkubwa, kuna watu walitakiwa wawe mbali, lakini wakuu wa mji wamewazuia. I declare in the mighty name of Jesus, kila walioshikwa na ufunuo wowote wa kwenye mji, come out, come out.
Come out, come out, come out, come out. Wakurugenzi, umri wako hautakuzuia kuwa mkurugenzi. Umri wako hautakuzuia kuwa manager. Umri wako hautakuzuia kuwa kuhani. Umri wako hautakuzuia kuwa nabii. Umri wako hautakuzuia. I release terabaya. Ripos. My Bible is very clear. Yule mtu akamwambia Yesu, niapie hautanitoa. Wale wanaokaa makaburini, walioweka viapo vya damu, walioweka viapo vya damu, wakasema watu wenye nyota kama ya kwako watawapa wao manufaa. Wakasema watu wenye nyota kama ya kwako. Huyo aliyekaa makaburini alikuwa anatumia nyota za wale ambao ni mashujaa kwenye ule mji. I declare today, popote unakotumia uweza wako, popote unakotumia nguvu zilizoko ndani yako, kwenye mji na kufungua, kwenye mji na kufungua, kwenye mji na kufungua. Ninaona uzao wa kike wako watano, na uzao wa kike ambao wako watano, kuna wakuu wa mji wameshikilia fahamu zao, kuna wakuu wa mji wameshikilia uweza wao. They deserve to be boss. They deserve to rabaya. Wanastahili kuwa zaidi ya walipo, wanastahili kuwa zaidi ya walipo, wanastahili kuwa zaidi ya walipo. Ishara ya kwamba unastahili kuwa zaidi ya ulipo. Hautakaa kwenye iko kiti, hautakaa kwenye iko kiti. Esos, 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 esos. I declare, vijana wenzangu, umri tulionao hautatuzuia kukaa kwenye madaraka, hautatuzuia kukaa na kuwa na maamuzi kwenye miji. Nasema hivi, Yesu hakuwa mzee, alikuwa na miaka 30. Alipofika kwenye ule mji, yule aliyekuwa ameshikilia uchumi wa kwenye ule mji alimwogopa Yesu. Nasema hivi, yoyote aliyeshikilia ngazi zetu ambaye waga anaziondoa, this is the time, this is the time. Hii ni saa yao ya kushout down. Hii ni saa yao. Hii miji lazima itupokee, hii miji lazima itupokee, hii miji lazima itupokee, hii miji lazima itupokee, hii miji lazima itupokee. My Bible is very clear. Alipofukuzwa akamwambia hivi, usiniruhusu nitoke nje ya hii nchi. Anamwambia Yesu, usiniruhusu nitoke nje ya huu mji, maana hapa kwa Wagerasi kuna matajiri ambao wanainuka kwa sababu yangu. Mungu ananiambia kuna watu watatu hapa. Kuna mahali uliajiriwa kwa mara ya kwanza au kwa mara ya pili, na ile ofisi ndio imekaa kwenye mji, ndio ilikuzuia, ndio ilikupokea kwenye lango lako la ajira. Kwa uweza wako wote ukashikiliwa pale. Ndio maana mara nyingi unaota upo kwenye ile ofisi. Ndio maana mara nyingi, wasaidieni hawa, wasaidieni hawa, wasaidieni hawa, wasaidieni hawa. Ndio maana mara nyingi unaota upo kwenye ile ofisi. Kuna eneo lako la kwanza ulioajiriwa, uliopokelewa, eneo lako la kwanza uliofungua biashara, ndipo walikokupokea hapo, ndipo walikokupokea hapo, ndipo kwenye mji walikokupokea hapo. Karabashakapa, karabashakapa. I declare kila external power, kila nguvu za nje lazima ziondoke, nguvu za ndani lazima ziondoke kwenye mji wa biashara yako, kwenye mji wa ajira yako, in the mighty name of Jesus. My Bible is very clear. Akamwambia Yesu, wacha niende kwa wale nguruwe, kwa sababu hata huyu tajiri wa hizo nguruwe ni kwa sababu yetu sisi. Huyu mwenye hawa nguruwe ni kwa sababu yetu sisi. Huyu mwenye hao nguruwe Isingekuwa sisi kukaa makaburini, asingepata au nguruwe. Ndio maana alipotoka, my God, sijui kama naelewa kanisa, sijui kama naelewa. Maana yake yule mwenye wale nguruwe, kupata kwake nguruwe ilikuwa ni kwa sababu ya yule jamaa aliyekuwa anakaa makaburini. Kanisa, sijui kama mnanielewa. Huyu jamaa aliyekuwa na wale nguruwe wengi, sababu yake ya kupata nguruwe ni kwa sababu ya yule aliyekuwa anakaa kwenye makaburi. Arabashakarabara, yalipotoka yakaenda kuua nguruwe wote. Nasema kuna watu baada ya leo watafunga biashara zao kwa sababu ya uhuru wako. Kuna watu baada ya leo wataresign ofisini kwa sababu ya uhuru wako. Kuna watu baada ya leo watatoka kwenye hayo maeneo kwa sababu ya uhuru wako. Yoyote anayerabashakabaya korobosakarabara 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 oroboshakataya. Kuna watu wataachia viti maofisini. Kuna watu wanaachia viti maofisini. Kuna watu wanaachia viti maofisini. Wamekutumia kuwa ngazi. I set you free today. I set you free today. Na kuweka huru leo. Na kuweka huru leo. Na kuweka huru leo. Yule jamaa anasema, allow us to go. Turuhusu twende kwenye wale nguruwe. Why? Kwa nini? Yule mwenye nguruwe ametajirika, historia yake imebadilika, si kwa sababu ya juhudi alizonazo, ni kwa sababu kuna mtu anakaa makaburini siku zote. Ni kwa sababu kuna mtu anakaa makaburini siku zote. I declare in the mighty name of Jesus, mahali popote nafsi yako ilipowekwa, mahali popote nguvu yako ilipowekwa, na huyo aliyekuweka huko maisha yake yamebadilika. Nasema hivi, ni saa ya mabadiliko. I change your history. Na kutoa makaburini, na kutoa mahali pasipofaa, ninakuweka mahali panapofaa. In the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila nguvu za nje zinakuachia, external forces zinakuachia, external forces zinakuachia, external forces zinakuachia, kila nguvu za nje zinakuachia, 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 zinakuachia. Who is a Messiah? Who is behind your failure? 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 My prayer is very simple. Before I drop this microphone today, my prayer is very simple. I have seen this God akinipigania kwenye miji ya kigeni, vijijini kabisa huko. I have seen this God. I have seen this God. Ninasimama katika nafasi yangu ya ukuhani. My focus ni Mungu atupe uthibitisho, evidence ya kwamba yuko Mungu anayeachilia majibu yetu kutoka kwenye sanduku la ushuhuda. Yuko Mungu anayeachilia evidence. Ondoka leo na evidence ya kwamba makaburini hautawekwa ili wengine wainuke. Yoyote aliyekalia nafasi yako ninamuondoa in the mighty name of Jesus. Yoyote aliyekalia ufunuo wako ninamuondoa in the mighty name of Jesus. Yoyote aliyekaa mahali ambako ni pa kwako ninamuondoa in the mighty name of Jesus. Mimi sina majadiliano nao, sina majadiliano nao. I remove you from that system. Ninakutoa kwenye hiyo system, ninakutoa kwenye hiyo system. Out, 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 out. This is God. I say, this is mighty God. Alipano Jesu, alipano Jesu, alipano Jesu, alipano Jesu, alipano Jesu, alipano Jesu, alipano. Uko hapa, uko hapa, uko hapa. Viti vya Vinaachiwa, nafasi zetu zinaachiwa. Kwenye miji tunakanyaga, kwenye miji tunamiliki. Alipano Yesu, alipano Yesu, alipano Yesu, alipano Yesu.
Aripano, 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 aripano.
Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Anaenda kwenye maeneo yako, anaenda kwenye eneo lako, anaenda kwenye mji wako, kwenye kijiji ulichotokea, kwenye kijiji ulichotokea.
Yeah, yuko hapa, yuko hapa.
Alipano Yesu.
Aripano, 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 aripano.
Namuona Yesu.
Yeah, yuko hapa, yuko hapa,
Where is your CV? Where is your business? Where is your career? Where is your kipawa?
yuko hapa.
Where is your CV? CV yako iko wapi? Kipawa chako kiko wapi? Nafasi yako iko wapi? Ninakuweka huru leo. Yoyote aliyekaa kwenye nafasi yako akaamua maamuzi ya kukuumiza, akaamua maamuzi ya kukandamiza, natamka ukombozi mkuu, natamka ushindi mkuu, natamka ushindi mkuu. Maamuzi yote yaliyokukandamiza, maamuzi yote yaliyokushusha, I speak victory. Baba, I love you. Lord, I love you. Lord, I love you. My Father, I love you. My King, I love you. You are able all the time, Lord. You are marvelous all the time, Lord. I bless your people, Lord. Waondoke na evidence, Lord, ya kwamba upo Mungu. Waondoke na uthibitisho ya kwamba you are the Lord, you are the Lord, you are the Lord, you are the Lord, you are the Lord. My Jesus.
Yes.
Father, it is my prayer today, Lord, that we should go back home with the evidence, Father. It is my prayer, my Jesus, that we should go back home with the evidence, Father. It is my prayer, my Lord, that we should go back home with the evidence, my Lord. Father, it is my prayer. Mungu ni ombi langu. As we go back home today, tuondoke na evidence. Tukakae kwenye nafasi ambazo umri hauturuhusu, ujuzi hauturuhusu, ila ufunuo. Ufunuo. Mungu ananiambia kuna maamuzi yatafanyika mahali kwa ajili yetu, na yatakuwa ni kwa ajili ya kutufeva, hata kama yataonekanika mabaya, lakini yatakuwa ni kwa ajili ya kutuinua. Wajapo tusukuma, yeye atatuinua. Wajapo tuhuzunisha, yeye atatufurahisha sana. Receive the good news, receive the good miracle, receive the evidence. You can take your offering. This is the question ambayo ninayo. Why Jesus alipoingia kwenye mji alihakikisha anaenda kwenye tatizo? Maana Yesu alielewa akiattack tatizo kuu la kwenye mji hakuna atakayemzuia. Mpaka siku tukimaliza series hii, hakutakuwepo na yoyote wa kutuzuia kwenye baraka za mji wowote tutakaokanyaga duniani, in the mighty name of Jesus Christ. Simama hapo ulipo. Why Jesus anafika kwenye mji, anaenda kwenye tatizo kuu ndani ya mji? Why? Mara nyingi umekuwa unapata vision, ndoto ya kwamba you are a problem solver kwa ajili ya familia yako, but hauna any evidence. After today, Ondoka na evidence. Ondoka na uthibitisho. Hautagonga hodi kwa mikono, utagonga hodi kwa utisho wa uthibitisho. Can I repeat again? From today, wale wakoma walipoenda kwenye kambi ya Washami, ni Mungu aliwapa sauti kwa ajili ya ule mji. Wale wakoma hawakwenda kugonga hodi, ila sauti ya kishindo chao kilisababisha watu wakaachia vitu vyao kwenye miji. Nasema hivi, kuna watu wana vitu vyetu, baada ya leo kwa hiki kishindo wataachia in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mungu aipokee sadaka yako leo. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuongeze nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.